Ladies and gentlemen, hatimaye leo nimekuletea kitu fulani ambacho ni kitu tofauti hapa mazingira ya nyumbani, na mwenyewe ukiona hapa nipo translation mdemu fulani ambaye anaitwa Ami Queen. Huyu hapa nataka tuletee ngoma fulani ambayo tunalisikia kwa Kiingereza ambalo limeenda viral sana na limesababisha mojawapo wa wasanii wetu kusikika mambele, na anamaanisha kuwa Nyago man, ngoma yake ya It Is My Time. Nataka anipigie kwa Kiswahili maana ametuambia kuwa ana uwezo wa kupiga kwa Kiswahili, maana watu wengine tunasikia tu ni It Is My Time, atuelewe It Is My Time inamaanisha nini. Hata mimi peke yangu mimi sielewi. By the way, nataka nifahamu kuwa vipi inamaanisha nini na ngoma nzima ina maana gani. Mimi naitwa Topaz GR Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera, sehemu nyingine ni Sei kama Sei. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationsTV, subscribe, like, a comment, utakuwa umetisha zaidi, maana unajua bila wewe si hatuwezi. Bila Topaz GR inakuwaje dada?
Poa.
Kama kawa. Poa, shida ni
La kawaida tu.
umaskini tu, maana mimi huwa na tabia kusema ni umaskini tu. Set.
Na ndo nilivyo mimi mpole sana.
Wewe ni mpole sana. Au sio? Kwanza sio kufahamu akuite nani?
Anite Hamisa.
Akuite Hamisa. By the way, ndio jina lako Hamisa?
Ndio.
Right. Hamisa, mimi nimepigiwa simu nikaambiwa kuwa Hamisa una uwezo wa translation ya Kiingereza kubadili kwa Kiswahili. Sijui kama kuna ukweli ndani yake ama vipi.
Ndio, na kuna ngoma ambayo nilijaribu kuangalia ngoma ya Nyagomani, kwa nikasema cha kwanza ni translate kwa sababu Nyago nimemkubali.
Yeah, umemkubali. Kivipi, labda umemkubali kwa ngoma zake zote ama kwa ngoma hii moja tu?
Hii moja tu ndio imenikosha.
Right. Kwa ni ngoma ambayo imekuingiza kwenye kitu fulani ambacho unaona kama ni cha tofauti sana.
Ndio, alafu muziki unakupa vibe fulani hivi, yani sielewi.
Alright. Na vipi Hamisa, kazi ya translation ilianza kitambo sana ama?
Ndio, na mwaka hivi.
Una mwaka hivi.
Ndio.
Ushawahi kutranslate ngoma kama ngapi?
Kuna ngoma ambazo mimi ninajaribu kutranslate ila huwa sipost.
Kwa nini hutaki kupost TikTok nini tukuone YouTube?
Nataka sasa ni post ngoma ya Nyagomani kwa sababu nikiposti ikikubaliwa, akiniona sijui na nani na kipaji au sina kipaji sawa, ndo nataka nipate umaarufu kupitia huu muziki, maana Nyagomani mwenyewe amepata umaarufu.
Au sio?
Ndio.
Unataka upate umaarufu kupitia Nyago ile muziki wake It Is My Time.
Ndio.
Au sio? Oh guys, nasikia mmesikia pekee yenu amesema kuwa by the way ni tangu ni mwaka sasa hivi tangu aanze translation, lakini anataka aanze na mziki wa Nyago apate umaarufu kupitia translation yake ya mziki wa Nyago, maana Nyago alipata umaarufu kupitia It Is My Time. Tuondoke zetu duniani ama vipi?
Ndio.
Tuondoke.
Tuondoke.
Right. Oh, mimi na play ngoma hapa, nikiplay ngoma tunapiga pause ili tunasikia maana yake kwa Kiswahili, maana sio kila mtu ambaye amepata bahati ya kwenda chuo labda akasoma English course ni no. Wacha nianze ngoma. Right. Hiyo hapo unasikia verse. Yee. Ah. Twen, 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 twen. Let's go. Whoa. Is he Congolese? Yeah, I'm refugee from Tanzania. Hapo si mnataka msikie si eti ameishia from Tanzania. My nationality is Congolese, I'm refugee from Tanzania. Vipi, inamaanisha nini hapo?
Nyagomani anasema hivi, uraia wangu ni Mkongomani. Mimi ni mkimbizi kutoka Tanzania.
Au sio? Oh, mnaamini? Tuendelee na verse. Wacha nipige verse. Yeah. Bembe to the world. Hapo tunapiga hapo bembe to the world. Tunaelewa? Bembe to the world. Right, tupe maana yake.
Anaongea tena kwa mara nyingine. Usiniache nishike Baba Mungu. Ndoto pekee nilio nayo kibembe kifike duniani.
Right. Oh, mnasikia? Tuendelee zetu, twende. Yee! Amakula na bibi. Si mimi sijaimba. Yee! Oh. Hivi si mnasikia ndugu zangu? Ah, nipe maana hapo.
Eti siku moja unione Wasafi TV nishinde tunzo ya beti. Oh.
Right. Let's go. Tunaendelea. Hapo. Give me pa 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 au saneni kazi ndugu zangu. Yaani tuone tunaimba mpaka natoboa. Wande collabo na Burna Boy. Hapo hivyo. Give me power Papa God one day collabo na Burna Boy. Burna Boy.
Nipe nguvu Mungu wangu, Siku moja nishiriki na Burna Boy.
Right.
Ni lini?
Oh, mnasikia hapo? Hiyo hapo ni kali juu ya kali. Let's go, tupige verse. Yeah, protect me Papa God. Yeah. Fire them. All right. Protect me Papa God. Fire them. Maana hiyo hapo, maana sijui kama ni Kiingereza kama Kiswahili. Nipe maana ya hapo. Protect me Papa God, fire them man.
Nilinde Mungu wangu, wachome maadui zangu.
Right. Oh, hapo Nyago Man amepiga verses za kimungu Mungu, sinaona tena. Let's go. It is my international. Hiyo hapo inatisha. To go to the world. Hiyo hapo ni bonge la, hiyo hapo ndo kitukio chenye cha ngoma hicho. Right. Yeah. Hapo hivyo tujue maana it is my time. Kila mtu alikuwa anategemea anajua kuwa it is my time ni nini, na leo nataka nikumaanishie it is my time ni kitu gani. Oh, hivi it is my time inamaanisha nini kwanza? It is my time.
Anasema hivi, ni muda wangu wa kwenda kimataifa, ni muda wangu wa kwenda duniani. Ni muda wangu wa kwenda kimataifa, ni muda wangu wa kwenda duniani.
Because it is my time to go internationally na to go to the world. Anasema kuwa ni muda wangu kwenda kimataifa na duniani. Tuendelee na verse. Oh. Twende. Big star come. Yee, big star come. Hiyo hapo ni kali kwa wale maojanja. Usikia jina usikia tu alright. Hapo hiyo big star come inamaanisha nini? Wao ni si mnataka kusikia si eti? Big star come inamaanisha nini?
Oh, nyota kubwa inakuja. Oh, nyota kubwa inakuja. Oh, nyota kubwa inakuja.
Asante sana. Wao hapo ni Hamisa, wao hapo ni Hamisa. Tunaenda na verse mpaka ngoma isha hapa. Verse ya pili. Big star kama. Hiyo hapo ni seme ni chorus. No surrender. Yee, never give up. Right, hiyo hapo inatisha. Charo fugado. No surrender, I'm soldier, never give. Unaelewa hiyo hapo twenzetu inamaanisha nini hiyo?
Anasema hivi, sitochoka, mimi ni jeshi, kamwe kukata tamaa, kila vita nitapambana, mtoto wa Mungu.
Asante sana. Onyago ni mtoto wa Mungu, mnaelewa kwa Onyago ni mtoto wa Mungu. Let's go twenzetu. Le awase. Hiyo hapo verse najua kila mtu anaielewa. Hiyo hapo verse ni ya Kibembe lakini nataka ipige kwa Kiswahili. Inasema ekelebe le abase. Mimi sijaimba. Kwa sauti inakuwa inakabakaba hivi, sinaelewa tena. Hii. Lebe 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 lebe. Unaona eh? Nipe maana ekelebe le abase. Hiyo hapo nataka nijue maana wenzetu sio Wabembe, sio kila mtu ambaye ni Mbembe, maana imepigwa Kibembe.
Ekelebe anasema hivi, acha wacheke. Watashangaa nimeshakuwa mbele.
Oh. Oh, bana hiyo hapo wanasema kuwa waache wacheke, yani Ekelebe anaambiwa kuwa waache wacheke, watashangaa akiwaambia nani wewe ama nani?
Sisi ndo tutashangaa, tumeshaanza kushangaa kwa mbele.
Au sio? Twenzetu bwana, hapo sisi tunaondoka duniani kweli. Twenzetu. Neno mina mziki wa babondo. Hey. Hiyo hapo nabize byokemba mziki wa babondo. Hiyo hapo tunataka tujue kwa inamaanisha nini. Nabize byokemba mziki wa babondo. Hiyo hapo kali, twenzetu mwanangu.
Anasema hivi, na nchi zitaimba na kucheza mziki wa Kibembe.
Na nchi zitaimba na kucheza mziki wa Kibembe.
Wa Kibembe ya.
Wacha nipige verse, twende. My time is coming. Ah. Hiyo hapo. My time is coming. Unajua ni sisi tushajua maana ya my time. Sasa my time ni muda wangu. Is coming inamaanisha nini? Mimi mwenyewe sielewi. Mimi hapa bila Hamisa singejua hata maana ya hii ngoma kwa Kiswahili. Nipe Hamisa, my time is coming inamaanisha nini?
Anasema muda wangu unakuja, hakuna anayejua kesho, acha niendelee.
Au sio? Hizo hapo ni verse bwana. Hizo hapo ni verse za Nyago man. Yaani anasema kimungu. Yaani hapo nikisema kwenye kwaya naiweka hiyo. Sema tumepigwa Kiingereza. Twende. No one knows tomorrow. Hii. Unaona? No one knows tomorrow.
Let me go, let me go. Unataka ujue hapo nako si ati tupe mwanangu, no one, no one tomorrow. Let me go, let me go.
Andika hivi, acha niendelee, acha niendelee.
Yeah. Oh, acha niendelee, acha niendelee, ndio hivyo tu. Right. It's my time, tuna vibe kana it's my time tu. Hey, it's my, unaweza kuimba tuimbe hapa. Go to the world. It's my time.
Ni muda wangu wa kwenda kimataifa. Ni muda wangu wa kwenda duniani.
Ah, oh, huyu hapa anaweza kutranslate lakini kuimba kuna ugumu, unajua pekee kuvaibuka. Oh guys, mimi Hamisa nimekuwa na ulikuwa nasoma kwenye simu. Vipi, uwezi kukalili ama umeitunga tu kwa time hii?
Yaani muda ambao mmefika ni muda ambao nilikuwa namalizia vimoja vimoja. Maana hapa siandiki kwa kalamu ila naandika kwa simu eh. Ndo ikatokea hivyo emergency tu mmekuja ghafla ni sielewi. Basi mmenikuta mwenyewe mazingira moja ya ajabu ajabu, ni mpo zangu na nani na kazi yangu basi.
Zako poponi.
Eh.
Ah, sio.
Haya.
Vipi Hamisa, unataka translate ngoma nyingine ambayo itakuja kama ngoma gani ambayo tutegemee kuwa kwa Hamisa? Ikipigwa Kiingereza tunachomoka kwa Hamisa seti.
Ndio.
Au sio?
Nakuja tu eh, hamna shida.
Hamna shida. Asante sana. Kwa nini watu wanakutazama na tu VibrationsTV?
Jamani, watu ambao mnaonitazama, cha kwanza nawapenda sana. Na isitoshe mimi ni seme mwanza mwaka wa translation hapa kambini Nyarugusu. Na nataka kazi yangu iendelee, mzidi kunisapoti, mzidi kusapoti na TV ambayo imekuja mara ya kwanza kunioji na kuni nani, yani kunisapoti katika kazi yangu. Kwa hiyo msisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu. Asante.
Au sio? Oh guys, huyo hapa ni Hamisa. Huyo hapa atakuwa kwenye usiku wa Huba. Wewe nani ukose? Maana kama time kama mida ya saa 12 hivi ama saa 11 alikuja kugawa kadi na Huba. Oa, usiku wa Huba tarehe 30, tarehe 21 mwezi wa 6. Kama hujapata kadi chukua chap, maana kutakuwa mabisho ambao wanajua kuvaa, kutakuwa masista ambao ni mababy boo. Nikisema baby boo unaelewa, kwa wale mademu wazuri wazuri akina Hamisa. Oh, hii hapa ni My Time is Coming, tulikuwa tunapiga translation. Na by the way, kama kuna ngoma ya Kibembe, yani lugha yote ambayo hujielewa wewe, huyo hapa ni Hamisa atakuwa anatupigia kwa Kiswahili. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationsTV, fanya kitu ku subscribe, like, a comment. Utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Sobas GR Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera, ni say kama sasa ni play ngoma mara ya mwisho. Yay! Asante sana. Ciao, tuondoke duniani.